Kwa uwanja wa Zimanimoto ninalo, sitaki kueleza makubwa, lakini tunawasiliana na Chama cha Mapinduzi. Uwanja huu wa Zimanimoto utoke kutoka mikono ya Chama cha Mapinduzi mkoa uje umilikiwe au usimamiwe na Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya manispaa, ili sasa sisi kama wadau manispaa, lakini na kwa kushirikiana na Mheshimiwa Waziri ambaye ni mbunge wetu, tunahitaji tutumie hii platform hii ya uwanja kutengeneza kiwanja hiki cha football cha kisasa na kufanya marekebisho makubwa ndani ya uwanja huu. Kwa hiyo sasa kinachoendelea ni mawasiliano kati yetu na chama katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba michezo katika manispaa yetu inakwenda mbele. Lakini sio hilo tu, tunaangalia uwezekano wa kuwa na sports center katika ndani ya manispaa. Yako maeneo ambayo tumeyaainisha. Kwa sasa eneo ambalo tumeliainisha ni Subira, kama ndio itakuwa ni sports center. Kwa hiyo michezo yote inayochezwa duniani tutaitafutia kuwa na forum zake kule, kuwa na viwanja vyote vinavyopatikana kule. Kwa hiyo eneo la Subira nalo tunafikiria ndani ya muda mfupi pengine ikawa ni sports center. Kwa hiyo wana manispaa ya Songea watakuwa wanaenda kufanya utalii wa ndani, utalii wa michezo. Wanatoka hapa wanaenda Subira, kila aina ya michezo pale itakuwa inafanyika. Nirudie wito wa Mheshimiwa mbunge na waziri wetu wa maliasili na utalii kwa wadau wa michezo wa Songea. Naomba tushirikiane wote kwa umoja wetu na wala tusiache dhamana hiyo kwa mtu mmoja. Sisi sote tunapenda michezo. Kwa hiyo wote naomba tushirikiane na manispaa yao itawaunga mkono.